Tumeenda, tumerudi salama. Tulienda New York kwa ajili ya kupokea tuzo hii ambayo inaitwa International Quality Summit Award. Tuzo hii tumeipata kwa sababu tumetengeneza vipodozi vizuri ambavyo wao walivionelea kwamba vinastahili sisi kupewa tuzo. Nini kilichotupelekea mpaka kupata tuzo hii? Ni kwa sababu tumeweza kutengeneza vipodozi ambavyo vimekuwa msaada kwa watu wengine. Si kwamba vilikuwa tu vipodozi kama vipodozi, no, lakini vimeweza kusaidia jamii kwa ujumla, na ndio hicho alichokiona wakaona kwamba tunastahili kupata tuzo hii. Na pia tuzo hii tumeipata ni kwamba vipodozi hivi sio kwamba tuliiga kwa mtu, tulibuni sisi wenyewe na tulivyobuni tukavitengeneza. Kwa hiyo ndio vimetupelekea sisi kuweza kutupatia tuzo hii ya kimataifa katika nchi yetu ya Tanzania. Na pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimama nami na taasisi zote, Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli kwa kusema kwamba Tanzania yetu ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo mimi nilianza mapema kabla hata rais hajasema. Kwa hiyo amekikuta hiki tayari, Watanzania wengine tulikuwa tayari tumeshajiongeza. Kwa hiyo Tanzania imejipatia tuzo hii. Mimi nasema tuzo hii sio ya kwangu tu kwa Grace Products, bali tuzo hii ni kwa Tanzania nzima, nimeipa heshima. Nilipokula kule walinishangaa sana, wakasema wewe umekuja huku kwa sababu umelipiwa na nchi yako. Nikasema no, nimekuja mwenyewe kama mimi. Walinishangaa. Unajua wengine wakawa wananiuliza maswali, wewe kwa nini Tanzania sikulipia? Kwa nini unainua Tanzania? Nainua Tanzania kwa sababu ni nchi yangu, natakiwa kuinua kwa sababu imeweza kujichukulia tuzo hii ya kimataifa. Ni wengi walitamani kupata hii, lakini Mungu amenipa upendeleo. Mbona tuko wengi ambao tunatengeneza vipodozi, lakini kwa nini nimechaguliwa Grace Products? Kwa hiyo ninaisifia sana taasisi zote ambazo zilisimama na mimi bega kwa bega kuhakikisha bidhaa zangu zinakuwa katika viwango na hatimaye leo zimekuwa katika viwango vya kimataifa. Nipende pia kuwashukuru TFDA, TBS, SIDO, hali kadhalika na nyinyi media zote za Tanzania, kwa sababu bila nyinyi mimi nisingeweza kufika hapa nilipokuwa. Kwa hiyo kwangu mimi yani nasikia mpaka kulia, lakini mimi nasema kwamba mpaka kufanikiwa huku ni kwa sababu ya media zenu, kwa sababu najua biashara bila matangazo haiwezekani. Nyinyi ndio mmenipaisha mpaka nimefika hapa, kwa sababu wao walikuwa wanapita katika mitandao tofauti tofauti na wameweza kuona vipodozi vya Grace, lakini yote ni kwa sababu ya nyinyi. Kwa hiyo mpo juu, naomba muendelee kuwa hivyo, kutusapoti, muendelee kuisupport Grace Products, muendelee kuitangaza iendelee kujulikana, kwa sababu sasa hivi tayari imeshajulikana duniani kote, na ndiyo kitu ambacho nilikuwa nakitamani katika maisha yangu na leo hii kimetimia. Asanteni sana.
Najua watu wengi watakuwa wameshangaa kwa mwezi kama umepita, ni mwezi ni kama wiki kadhaa hivi zimepita, tuli launch products za Nandy Beauty Products ambazo zimetoka kwenye Grace Product. So partnership.
Sio nchi ngapi zinashindana. Issue ni kwamba katika nchi hizo 116, je, kuna product ambayo imeleta mabadiliko kwenye hiyo jamii? Ndio issue. Kwa hiyo walipokuja Tanzania wakakuta iko product moja ya watu fulani wanaitwa Grace Product, yenyewe imeleta mabadiliko kwenye jamii. Kwanza imebuniwa kibunifu, sio ya kawaida, sio iliyozoeleka. Pili, imeleta mabadiliko kwenye jamii, watu wametoka kwenye ubaya wameenda kwenye uzuri.
Yes.
Kwa hiyo wakaipick Grace Product. Lakini ilikuwepo nchi nyingine kama Kenya, Uganda, Djibouti, Ufaransa, Uingereza, kila nchi ilikuwepo na kila mmoja amepikiwa, na sio product tu. Wengine ni watu wana mawazo yao fulani chanya wameyafanya kwenye jamii, yameonekana kwamba yameleta mabadiliko, wametunukiwa tuzo kama hizi. Yeah.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك